Malaki 3 mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Tunajifunza haya mambo ya umakini sana, ya kuzingatiwa mno. Don't take it easier. Sometimes maneno haya kama hayawi live hivi kwenye maisha ya kwetu because of our thinking, but nataka uyazingatie kwa umakini because katika mambo kama haya watu waliingia kwenye mazingira magumu na mabaya ya maisha, kiuchumi, kifamilia na katika kila eneo. Labda walichukulia poa, walichukulia easy. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Upande kabisa kabisa. Naomba classic please. The same verse. Then tutakwenda mstari kwa mstari. Now, unaweza kuona classic now. Ye from the days of your fathers, even from the days of your fathers, you have turned aside from my ordinance and have not kept them. Hamkushika kabisa maagizo yangu. My orders, my ordinances, my orders. I ordered you to do this and this, but you neglected, you disobeyed. Hukuwa mtii, hukuwa msikivu, ukayaweka pembeni maagizo ya kwangu. Hamkashika kabisa. But now return to me. Mligeukia huko, sasa nigeukieni mimi. Vile mlivyokuwa hamfanyi maagizo yangu, ndio kwamba mlikuwa mmegeukia kwingineko. But now turn to me. Sasa nigeukieni mimi, maana yake rudini kwenye ordinance, fanyeni maagizo yangu. That's the way of returning to God. And I will return to you. Kwa sababu nyinyi mlinigeukia kule, okay, na mimi nikageukia hapa ndio. By the way, so go the way you are going. Lakini mkinigeukia ninyi, na mimi nitawageukia. Amen. Hallelujah. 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 Ninyi mkigeukia kwangu, na mimi nitawageukia ninyi. But if you don't return to me, I will not return to you. Umenishikia kinyume is okay. Na mimi nitakushika kinyume. Nani atakayeumia? Kidogo tunalia, "Hey Mungu." Unajua hata wale machizi pia, yani machizi wa dhambi pia wanaliaga, "Hey Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu." Unakumbuka Mungu wako na saizi? Mbona umemkataa Mungu kabisa? Umegeukia njia zako mwenyewe. Lakini leo unasema, "Hey Mungu wangu, Mungu." Bado kuna kitu kumbuka Mungu. Yupi sasa? Which kind of God now? Who? Kwa hiyo hata kama utalia lia, maana yatakukuta tu, utaumia tu. Leo utakumbuka, Mungu, katika uovu wako umekataa kugeuka kwangu, sitakuwa na mpango nawe tena. So, and I will turn to you, say the Lord of hosts. But you say, how shall we turn? Sasa turudi kwa namna gani? Maybe tunatamani kurudi, but how can we return? Tutarudije? How shall we return? Tutarudije? Sasa next verse kwa Kiswahili. Next verse kwa Kiswahili now. Remember our topic today, prosperity and protection part 2. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Hiyo ndio namna ambavyo waligeuka upande eti. Eh? Hiyo ndio namna ambayo waligeuka upande. Ndio namna pekee inayoonekana hapa wamegeukia upande. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Jambo hili limesababisha mambo makubwa mazito katika maisha ya mwanadamu. This is my ordinance. This is my order. But ninyi mmeacha, hamkutii sheria zangu, my ordinance, so mkageukia upande, so mkafanya mlivyotaka, maana mkakataa this order. So now nami nimewacha the way, lakini sasa nawaonya, nirudieni, return to me. That's my advice to you. Return now to me. Nigeukieni. Sasa wanauliza, how shall we return? Tukurudie wewe kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Sasa nawaambia, the way you turned away zaka na dhabihu zangu. So return to me now by obeying, by honoring this one. Naomba message to this verse now. Message translation to this verse now. Okay. Sorry, mimi kweli kweli. Thank you. Begin by being honest. Begin by being honest. So, honesty ni uaminifu. Begin by being honest. Anzeni kwa kuwa waaminifu. What now? Do honest people rob God? Je, watu waaminifu watamuibia Mungu? Huh? That's the question now. If someone is very, very honest, hawezi kumwibia Mungu. Weza ukaibia Mungu time? The time of God is now. Ya Mungu mpeni Mungu au vipi? Mbona umekaa kimya duniani huku? Give God which is of God. Give God. If not give God, even our times. Sabbath is for God. Give him. Ukitumia manake unaiba. You are trying to rob, trying to steal. Nafanya manuva fulani. So unaweza tukaiba vitu vingi by the way. Dhabihu za Mungu tunaiba. You know what? Miili yetu ni dhabihu, sio? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada. So when we sin, we are using this body now, which is the temple of God, which is the sacrifice of God. Unajaribu kuiba na kupeleka kwenye matumizi yasiyo sawa. Miili yetu ni hekalu la Mungu by the way, lakini dhabihu ya Bwana. We have to offer it to God.
Itoeni miili iwe dhabihu iliyo hai, sio? But we don't give. Miili yetu haijawa dhabihu. Hakuna ibada yenye maana. Meaning ni dhabihu ya Bwana. Miili yenu si mali yenu ninyi wenyewe, ni mali yake yeye mwenyewe. Je, tunaitoa kwa kazi yake? Je, miili yetu inatumika kufanya kazi yake sawa sawa? Muda mwingi miili hii inatumika kufanya mambo mengine, tunaiba. Tuna try kupindisha matumizi sawa ya yanayopendeza Bwana kupitia miili yetu. We have to know ni mambo gani tunafanya by using your body. Yes, physical body. Anasikia vizuri? So je, mtu mwaminifu, does honest people rob God? Watu waaminifu wanamwibia Mungu kweli? Hapana. Ikiwa kwetu kumeonekana kuna wizi, manake sisi waaminifu. We are not. So if so, tunatarajia kweli kupata baraka za Bwana, ulinzi wa Bwana? No. No. Je, tunatarajia kupata uchumi mzuri Mungu atusimamie hapo? No. Tutasuffer with the long suffering. Tutateseka kwa mateso ya muda mrefu yasiyovumilika. Because the way we turned away from our Father. Tumegeukia mbali tangu siku za baba zenu, kwenda porini kabisa kabisa. So, but you rob me day after day, meaning now you are not honest. Lakini ninyi mmeniibia siku baada ya, manake kila siku, every day. Okay, now try to imagine every day. Unafikiri nini hapo sasa? Mafanikio yako ni kila siku. Meaning kama hapo wangetoa zaka kila siku ati? Eh? Every day. Maana yake hapo kama wangetoa dhabihu every day. Kila siku waonekane mbele za Bwana wanatoa dhabihu za miili, au sio? Si tangu zamani ndio hivyo, baada ya jua kupunga. Si umejifunza hapa tayari? Kila siku. Kila siku kulikuwa na dhabihu ya jioni. The evening sacrifice. It was there. Mpaka wakati wa Yesu it was there. Mpaka wakati wa kanisa it was there. The evening sacrifice. Ibada hii dhabihu ya jioni. Since Adam. Lakini hapo watu walikusanyika kutoa dhabihu za jioni kila siku. So haupo, dhabihu yangu ya jana iko wapi? Dhabihu yangu ya jana iko wapi? He, hakuna kukoma. But ninyi mmeniibia dhabihu zangu. Every day you are robbing, you are robbing, you are robbing. Every day. Dhabihu zangu hazipo, ibada zangu hazipo. Hivi hakipo, I don't see you there. Sikuoni hapo. So, Haya. Now, then you ask, how have we robbed you? Halafu na wanauliza, we Mungu unasemaje? Tumekuibia kwa namna gani? Kwa staili ipi? Sawa. Majibu yanakuja. The tithe and the offering. That's how. And now you are under a case. The whole lot of you, because you are robbing me. Anasema sawa? Zaka, tithe, and what? And the offering. Na sadaka.
Zaka na sadaka. Sacrifice, offering, dhabihu. Dhabihu. So dhabihu ni ibada. You see? Hello? Ni nini? Nimekwambia kila siku. Toeni miili yenu iwe nini? Iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye reasonable service. Kwa hiyo dhabihu za Mungu ziko wapi? Sadaka za Mungu ziko wapi? Offering. Kweli Mungu anakubariki by the way, sawa? Hakuna yeyote anayeishi duniani akapishana na baraka za Mungu. Never. This oxygen, kila anayeishi anapishana hii? Anayo tu. Yaani akipishana hii kuna shida imetokea kiafya, lakini yeyote yule duniani huku anayeishi hakosi. Amebarikiwa na Mungu. Umebarikiwa na Mungu katika kiwango kile umebarikiwa na Mungu, mtolee Bwana sadaka. Bwana umenibarikia kwa oxygen, nafanya hiki na hiki, mpata nguvu, fanya hiki na hiki. Mungu nakushukuru kwa oxygen, that's why nimeweza kufanya na kuivisha jambo hili because of you. Thank you Lord. Na kufanyia ibada na kutoa dhabihu na kutoa sadaka za mikononi. Bwana umenibarikia kule mashambani, like Job now. Mali yake inaongezeka, kazi za mikono zimebarikiwa. Thank you Lord. You bless me. Thank you. Sadaka na dhabihu kwa ajili ya Mungu. Watu wameiba, meaning hawaleti tena. Na wakileta, tuliona walipokuwa wanaleta vinyonge, si ndio? Watu wa Malaki hawa kipindi hicho wakaleta tena vinyonge. Bwana akaambia na nyie makuhani, ni sawa kweli? Sema na alaaniwe mwenye kudanganya. Ikiwa yeye ako na afya nzuri, then asema kwamba ilitokea tu nikafanya tu rashirashi tu, nimekubarikia na wanyama wazuri wana afya njema, how can you bring to me kitu kimekonda hiki? Umejaribu kuzama, mmedharau, mmedharau, wamedharau, wamenidharau. So kuna dharau, kuna utoaji mwingine ni dharau. Hii ni wiki ya uchumi. Hello? Nazungumzia uchumi hapa by the way. Hello? Dharau. Nachelea. Tusimdharau Bwana popote ulipo. Fanya vizuri. Amen. If you know God is God, if you know things of your life, interference of the Father and his blessings to you, mheshimu, usimdharau. Tusimdharau kwa kumpatia dhabihu mbovu. Dhabihu gani unaleta kwa Mungu wetu? Hebu tuweke nidhamu sasa. Amen, amen. Watu wa Mungu, amen, amen. Tunampenda Mungu? Ha? Unampenda Mungu? Weka nidhamu sasa. Fikiri kabisa, nafanya hii kitu, huu ni kweli nampenda au nampelekea chafu chafu? Hii ni upendo gani huu wa chafu kama hii, mbovu kama hii, imekonda kama hii? Hii ni heshima gani kwa kweli? Nikio hiki niko jihoji mwenyewe vizuri, then Do good. Amen, amen. Do good. Do good. Kwa hiyo mmenifanya mambo ya ajabu sana by the way. Sema sadaka na dhabihu. That's how. And now you are under a case. That's how. Hivyo ndio maana mpaka saa hii mko chini ya laana, mko chini ya umaskini. Hello? Yeah. Chini ya umaskini, under case. You are cursed now because you neglect, umepuuzia my ordinance. This is unajua ni lazima mwili wako uwe dhabihu, lazima, you must, is your body. Sasa tukipuuzia, kama puuzia, zamani zile walikuwa wanapeleka mbuzi na vitu kama vile pana makondoo nini. By now miili yetu ndio dhabihu. Upo? So no way out, hakuna njia mkato, hakuna kupindisha. Ni lazima watu wa Mungu watoe dhabihu za miili yao safi, perfect kabisa, safi, miili iliyo hai, uhai wa kiroho iliyotakaswa, ni viungo vya Kristo, na kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Miili yetu ni nyumba yake iliyotakaswa, anakaa ndani. We must be like that manner. Lazima tuwe kwa tabia ile pale. Hello? Tuweze kumplease, kumpendeza Mungu, na Mungu apate kutufurahia. So tukienda kinyume na hapo, tukajifanya tu ibada, bora tu ibada, bora tunapiga makofi tunaimba hapo, mwili wako umepeleka wapi? Dhabihu yuko wapi? Nimeambia mara nyingi, dhabihu yako ya mwili wako ni bora zaidi kuliko sadaka zako za mkononi. Hello? Cha kwanza Mungu angeangalia, kwa kuwa sadaka ya mwovu ni chukizo. Eh? Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo, hata ingekuwa kubwa ndogo, kwa namna gani, ni msafi, kwa sababu ni mtu mbaya ni chukizo. Kwa hiyo isingefaa kabisa, yani kuna shida. Kwa hiyo first you, mwili wako, then kutoka dhabihu hii, kutoka sadaka hii ya mwili huu, ndio inaweza kupurify, ndio inayo value, ndio inayotoa uthamani sasa wa kile senti yako 5 au 10 au senti 100, yoyote itakayotolewa pale sasa iko valued, imethaminishwa. Sadaka hii ndio inathaminisha zile pale. Zile pale hazithaminishi hii. That's why nikitoa zile pale zote vyote itakavyokuwa, lakini kama mimi mwenyewe ni mtu mbaya, ni chukizo. Umeelewa vizuri? So mwili wako dhabihu wewe na kutaka wewe, dhabihu kuu, sadaka kuu. Na ukipatikana wewe, ninakubless, ninakubariki. Amen, amen. Nitapendezwa na wewe, halafu nitaachilia neema, halafu utabarikiwa kule unakoenda, halafu ndipo sasa utakuja sasa na mikungu ya baraka ya shukrani mbele za Bwana. Baba, nakushukuru maana umenibarikia. Yes, after you being sacrifice, baada ya wewe kuwa dhabihu. Hello? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Otherwise now, because ndio maana that's how. And now, Hivyo ndivyo. Na saa hii tuzungumzapo, upo chini ya laana, mpo chini ya laana. The whole of you, ninyi nyote pia. Hakuna hata mmoja ambaye yuko salama, by the way. Kwa nini? Because you are robbing me. Kwa sababu mnaniibia mimi. Nini mnaiba? Zaka na sadaka na dhabihu. You are robbing me. You are trying to rob me. So because of that now, laana imeingia. Hakuna baraka hata tungefunga na kuomba, kwa kuwa tumepuuzia. Watu hawa walipopokea hii order kutoka kwa Mungu walichukulia poa, like today tunapochukulia poa. Yaani walichukulia poa kama leo unavyochukulia poa. Hivyo hivyo this ordinance, utakatifu. Remember, dhabihu ya Mungu ni takatifu, sio? Eh? Dhabihu ya Mungu ni namna gani? Ni takatifu. Kwa nikianza tu kutaka kwa dhabihu ya Bwana, lazima utakatifu nizingatie. Lazima niwe mtakatifu, nitakasike. Dhabihu hii itawadhike, itakasike. No sin. Maana dhambi ni mauti, sio? Atendaye dhambi manake ndani yake mauti imo. Kwa lazima iwe iliyo hai. Mauti imeondoka kwa damu ya Yesu Kristo, ametakaswa, amesamehewa dhambi zake, haina mauti tena. Kwa hiyo awe amesamehewa dhambi. Are you sure? Ujikague, ujihakiki na ujiweke kwenye system. Sio tunakuja kuja, tunakwenda kwenda. No. Kuhani alijikagua kwanza kabla ya kuingia patakatifu. Kwanza anajikagua vizuri, bwana, nastahili kuingia patakatifu is okay. Lazima atawadhe vizuri nafsini mwake na nje pia. Then akaribishwe. Sawa? Anapita kwenye kioo pale kwa birika saba, anajikagua the way amedress, na sasa amepangilia katika mpangilio wa order kwa kuhani, ndipo aingie mara moja, haruhusiwi wengine. But today lile pazia limepasuka, sasa tumeruhusiwa, tumepewa ile njia kupaingia. The same way we are priests. Ni kwanza lazima tujikague. Utakatifu ni lazima, maana dhabihu ndio itakuwa ndio yenye ndio ina sifa hizo. So nani atakuwa sio mtakatifu aende kumwabudu Bwana? Hamna. Nafungiwa nje. Sasa utakatifu ndio tumeufumbia macho. Changanya changanya kule duniani, ambia hamna shida, Mungu ni mwenye rehema tu, atajua namna ya kufanya mwenyewe. Hujajitunza, hujajilinda. Commit dhambi here and there, here and there. Tuna dhabihu hizi hazina kibali. Na kama dhabihu haina kibali, maana yake chochote kilichopo kimeoza. Zaka na vitu vingine vyote vimeoza. Na kama vimeoza, maana yake laana imekuja kwako. Bwana atakubarikije? Zaka hamna. Dhabihu hamna, sadaka hamna, mwili wako haujakaa sawa. So baraka itaanzia wapi? If unataka baraka za Bwana, unaanza kwenye utakatifu ili uweze kufaa kuwa dhabihu na sadaka, sio? Yeah. Ili upate kibali kwa Bwana. Baada ya hapo upate kibali kwenye mambo yako yote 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 ya maisha yako kwako. So nitakulinda, nitabariki, nitakuongeza, mali yako itaongezeka, nitaweka ulinzi. Unasikia vizuri? Then mtaweza kunitumikia katika utajiri. Hallelujah. Hallelujah. So because of that, now ushauri unakuja, bring your full what? Tithe to the temple treasury, so there will be ample provision in my temple.
Full tithe. Bring full tithe. Leta zaka kamili, full. Don't retro, don't full. Katika ukamilifu wake. Without rob and cent. So hapa ingetaka ukae chini upige hesabu zako vizuri, not just to bring in full. Watu wasiishi tu kama hawana akili timamu duniani huko. Hatujaumbwa hivyo. Sawa? Hello, hello. I'm teaching about prosperity and what? Protection. We know we need prosperity. Tunahitaji mafanikio sana kwenye maisha. Naambia pokea mafanikio. Ah, napokea, napokea. Lot of people, we need that. It's good to receive. But it's not easy to receive. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni Mungu wa orders. Utapokea, yaani napokea, una nani anakupa? Vipi? Me God, this is my order. Au hakuna utakatifu, vituko vituko tu, napokea, napokea baraka nyingi. Mbele wenye akili. Hayu? Yes, pokea kwa bidii nyingi, wewe ambaye uko sawa sawa. Sasa hii ni kwa ajili ya watu maalum ambao wanaelewa, ndio watakaopokeaga. Hivi hivi tunapokea tu kimkumbo mkumbo, hapana. There are some people hawa tukisema pokea, kuna mshindo kwao wa kupokea, because orders prosperity and protection. So if we disobey God's order, sasa Mungu ni Mungu wa orders. Unakwenda tu, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tukipuuzia, tukageuka hivi, na yeye anageuka vile. Ili tuwe salama, tugeuke hivi, na yeye atugeukie. If not, tutaendelea kusafa. So, andiko. Hey, full tithe to the temple treasure, katika hazina ya hekalu. So there will be ample provision in my temple. Ndipo kuweko na chakula kingi. Kamili, ample, kamili. Test me in this and see if I don't open up. Nijaribuni basi kwa njia hiyo. There is way. There is a way. Mama ndugu yao, kuna njia. Tell your neighbor there is a way. Naongea kama hutaki, sipendi hiyo akili hapo hiyo. Mwambie kwa bidii nyingi kuna njia. Nataka watu wanaoelewa vizuri hapa. Duniani jifanye nani. Sema tena kuna njia. Na mimi hapa nakufundisha njia, usilete ustaarabu wa kutokuelewa. You have to talk, you have to understand, you have to do, you have to walk in it. Ufanye utembee kwenye njia. There is a way. Which this way? Tithe and what? And offering. That's the way. Nijaribuni kwa njia hii. Ipi? Test me in this way. Which kind of way? Kwa njia hii. Ipi hiyo njia? Tithe. Hello? And what?
Speak please loud. And what? And offering. Zaka na dhabihu. Test me. Najua njia za kufanikiwa ni ngumu, eh? Si mnasemaga? Mmekaa kimya. Mafanikio ni rahisi. Sasa hata hii ya kwenu pia mnaona matatizo. Kufanikiwa ni rahisi. Sijajua kama mnatafiti au mnaongeaga tu. By the way, today msema kufanikiwa mchezo, kufanikiwa sio kazi rahisi. Yani kufanikiwa ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu sana, ni njia ngumu sana, ni kufanikiwa ni kazi ngumu. Yani ina majaribu, ina hiki, si ina ugumu, yani ni vigumu. So njia hii ya mafanikio yapi inaonekana ngumu kwetu eti? Zaka, sadaka si ngumu sana. Nakaa kimya duniani huko. Maonaga ni ngumu kweli, ni ngumu, ni ngumu. Lakini yeyote anayepambana ndiye atakayefanikiwa. Safari ya kwenda mbinguni ni kujikana kama ngumu sana, lakini ndio njia itakayofanya utoboe. So you have to love. Lazima uipende tu hiyo njia because ndio njia kufanikiwa kwetu. Mimi ndimi njia kwenda uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Inaaminiwa sasa kirahisi. Wanaoingia hiyo njia watapigwa, watabezwa, watatukanwa, sio ni vurugu, wataonekana hawana maana nini, kisa umeokoka muamini Yesu Kristo. Is okay, that's the way to heaven. Njia ya kufanikiwa kwako ni kama ngumu, kujikana kweli kweli, is okay. So oh, mimi siwezi, oh, mimi nakuwa ngumu. Try me, test me in this way, then see. Yaonekana kama ngumu sana, ngumu kweli kweli, ngumu, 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 ngumu. No way out. Hiyo ni order, si ndio? My ordinance, my ordinances. Hiyo ni order, ni agizo. Now we have to obey these orders. Sawa? Lazima tuheshimu, tuzikubali na kuzitii hizo agizo kwetu. Hallelujah. Hallelujah. Protection and prosperity, sio? That's all. Ulinzi na mafanikio. Mafanikio na nini? So test me. Yes. Test me in this and see if I don't open. Test me in this.